Naomba unioshe dhambi zangu zote nilizozitenda, nilizozifanya kwa kujua na kwa kutokujua pia. Na siku ya leo ni siku yangu ya kutolewa mahali nilikoshikiliwa na vifungo na roho za yule mwovu shetani. Ee Bwana Yesu, sitaondoka hapa leo, sitaondoka hapa leo, Ee Bwana Yesu, mpaka ukatende jambo jipya kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu, nimekiri mwenyewe kwa kinywa changu ya kwamba nimekutenda dhambi, nimeua, nimemwaga damu bila hatia, nimedanganya watu wengine, kinywa changu kimenena uongo. Ee Bwana Yesu, nimewaua watu wengine. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Nimetenda uovu, uzinzi na uasherati. Bwana Yesu, nimetamani, nimewasengenya wengine. Baba, naomba unisamehe, naomba unitakase. Nimelawiti watoto wangu, nimetoa kafara, nimemwaga damu kwenye ardhi. Bwana Yesu, takasa kinywa changu, takasa nafsi yangu, takasa na moyo wangu, ukaubadilishe nikawe safi sawasawa na neno lako ulilosema kwenye kitabu cha Ezekiel 36 mstari wa 25. Umesema ya kwamba utaninyunyizia maji yaliyo safi, nami nitakuwa safi. Utanitakasa na uchafu wangu na maovu yangu na dhambi zangu na vinyago vyangu na tabia yangu, utaifuta, utanitakasa, utaniosha, nami niwe safi. Siku ya leo badilisha maisha yangu, badilisha familia yangu, badilisha watoto wangu, badilisha ndoa yangu. Tutakase Yesu, nisamehe Bwana, nisafishe Baba na damu yako, na damu yako. Nimekubali leo, nimekubali sasa, unitakase sawasawa na neno lako ulilosema kwenye kitabu cha Nehemia sura ya kwanza ule mstari wa 6, ukasema ya kwamba ee Baba, ee Bwana, tega sikio lako, tega sikio lako, usikie maombi haya, usikie sala zangu, usikie kutubu kwangu. Nami ee Bwana, na familia yangu na watoto wangu na ndoa yangu na taifa langu, tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi, tumemwaga damu, tumeua e Bwana, tumezini Yesu, tumezini Yesu. Unitakase, unisafishe kwa damu ya Yesu Kristo. Inua tu mikono yako juu. Nasikia kuna mtu hapa amembeba mtu moyoni mwake, hataki kumtoa, hataki kumtoa. Hata kama huyo mtu amekuumiza kiasi gani, hata kama huyo mtu ametamka maneno kiasi gani, hata kama huyo mtu amefanya kitendo cha aina gani, oh, umembeba huyo mtu. Nasikia sauti naambia, leo ni siku ya kuachilia, leo ni siku ya mtu kumtoa, ili Mungu akaachilie kitu ulicho nacho mkononi, ili Bwana akakupake mafuta mapya. Oh, inua mkono wako juu. Ewe pepo uliokaa kwa ajili ya mtu huyu, ewe pepo uliokaa kwa ajili ya mama huyu, wamekaa kwenye moyo wake, anapomuona tu, anapomfikiria tu, anasikia kama panga limepita kwenye moyo wake. Inua mkono wako juu. Nitahesabu 1 mpaka 3, nitahesabu 1 mpaka 3. Utaita damu ya Yesu, utaita damu ya Yesu mara 7. Hiyo damu itapita, hiyo damu itapita, itaachilia hicho kitu ulichokibeba moyoni mwako. Moja, inua tu juu. Jesus, Jesus, yes, yes. Naona mafuriko ya damu ya Yesu.
Mafuriko yanaanza kupita hapa, hata mpaka kwa wale wanaotusikiliza kwa njia ya redio. Uko hapo pembezoni ya redio yako, weka mkono wako tu, ng'ang'ana hapo ulipo, usiache. Wewe unaotusikiliza ukiwa kwenye gari lako, ukiwa mahali popote, usikilia tu hapo ulipo, mwambie Bwana Yesu, ukamwondoe huyo mtu uliyembeba moyoni mwako, msamehe tu, we mtoe tu, mtoe tu, mtoe tu, msamehe tu, mtoe tu. Kama usiposamehe, na hata Baba mbinguni hawezi kukusamehe. Oh, ni lazima umwachilie, lazima umwachilie, hata kama amemwaga damu katika familia yako, hata kama ameua, hata kama amefanya kitu kiasi gani, oh, wewe msamehe tu. Kisasi ni juu ya Bwana, si juu yako. Oh, Bwana Yesu. Mbili, Jesus. Yes, mpaka kule nyuma naona moto mkubwa, naona mafuriko yanaanza kupita. Watumishi, kaeni makini, kuna kitu kinaenda kuachiliwa hapa, kuna nguvu zinaenda kupita hapa, kuna watu wanaenda kutolewa mahali waliko, kuna watu wanaenda kutolewa mahali waliko, waliokuwa wamefungwa, waliokuwa wameshikwa, waliokuwa wameshikiliwa. Oh, mpaka hapo ulipo, hapo ulipo unapotusikiliza, kaa hapo makini, mwambie Bwana Yesu, mtoe huyo mtu uliombeba, mtoe kabisa, mtoe kabisa, usishikilie tena, usimshikilie tena. Oh Bwana, hey Yesu, Dago. Yes, yes. Endelea, endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yes, yes, yes. Damu, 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 damu. Yes, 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 yes. Inapita, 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 inapita. Hiyo damu inapita mpaka kule nje, mpaka kule nje, mpaka kule barabarani, mpaka kule nje, mpaka huko wanakotusikiliza. Damu inapita hapo nyumbani kwako, inapita hapo ulipo, inapita hapo ulipo, hapo dukani, hapo sokoni, damu inapita. Yes, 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 yes.
Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita kila mahali, damu ya Yesu inapita kila mahali. Ndiyo, hiyo damu ya Yesu inatoa, inamtoa huyo mtu aliyoko ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo damu ya Yesu Kristo inakutenganisha hiyo na hiyo nafsi ya mauti. Damu ya Yesu inakutenganisha na hiyo damu, na hiyo nafsi ya mauti, hiyo nafsi ya mauti ndani yako, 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 hiyo nafsi inayokukamata iliyopunguza mwendo kwa jina la Yesu. Fire, fire, damu ya Yesu inapita. Fire, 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 fire. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Huyo mtu aliyeko ndani yako anatoka. Endelea kuita damu ya Yesu. Hiyo nafsi ya mauti iliyokaa ndani yako, hiyo nafsi ya mauti iliyokaa ndani yako, hiyo nafsi ya mauti iliyokaa ndani yako, iliyokaa ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye nafsi yake imeshikamana na roho ya mauti, nafsi yake imeshikamana na roho ya mauti, anatamani kunywa sumu. Hiyo damu ya Yesu inapita. Fire, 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 fire. Napeleka moto, napeleka moto katika jina la Yesu, napeleka moto, fire, fire, kwa jina la Yesu Kristo, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto. Hiyo nafsi iliyokaa ndani yako ya kipepo, ya kichawi, hiyo nafsi iliyokaa ndani yako, hiyo nafsi ikayo ndani yako ambayo siyo ya Mungu, toka, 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 achia kwa jina la Yesu, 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 achia kwa jina la Yesu. Kama umekaa simama juu, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Naona nafsi ambazo zimekaa na watu, nafsi zilizokaa na watu, nafsi zimekaa na watu, nafsi ambazo ni mauti imekaa ndani ya watu, na ndio maana mwendo umepunguzwa katika jina la Yesu Kristo. Umepunguza mwendo. Huyo alikuwa na mchumba, leo ameachika. Huyo alikuwa na mume, leo amefarakana. Huyo alikuwa azae, mimba mkaua. Nawasha moto, nawasha moto, fire, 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 fire. Huyo mtu ndani yako, huyo mtu ndani yako atoke, atoke haraka, atoke haraka. Nawasha moto, atoke haraka huyo mtu ndani yako.
Fire, fire, achia kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mtu aliyekaa ndani yako, huyo mtu aliyekaa ndani yako kwenye ulimwengu wa roho, huyo mtu aliyekaa ndani yako, hapana, nyanyua mikono juu. Nasikia sauti inaniambia simwachii. Eti anasema simwachii, eti anasema simwachii, eti anasema simwachii. Ndani yako hiyo nafsi iliyokamata, hiyo nafsi ya uzinzi, hiyo nafsi ya mizimu ya uzinzi, nasema ikuachie haraka. Fire, achia, fire, achia, fire, achia, fire, achia, fire, achia, fire, achia. Napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo nafsi, napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo nafsi. Fire, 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 kwa jina la Yesu. Inua mikono juu. Nyamaza kimya kabisa, nyamaza kimya, nyamaza kimya. Kuna mabinti ambao Mungu alipanga waolewe mwaka huu, lakini mpaka sasa hawajaolewa, hawajaolewa mpaka sasa tunapoongea, lakini ndani yao kuna mtu, na huyo mtu aliyekaa hataki aolewe, na ni mzimu wa ukoo. Wewe mzimu wa bibi, wewe mzimu wa bibi, mizimu ya kipare, mizimu ya kichaka, mizimu ya kichaka, toka, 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 achia kwa jina la Yesu, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Nasema mmepunguza mwendo, eti haolewi, eti haolewi, eti haolewi. Fire, fire, fire! Ataolewa, ataolewa, ataolewa. Inua mikono juu.